Alexander TV for professional update.
Msanii yoyote mimi siwataki wasanii wote. Zamani mimi nilikuwa nataka msanii mmoja tu.
Alikuwa nani?
Follow tu. Yeah.
Lakini kwa sasa
Kwa sasa simtaki tena.
Kitu kipi ambacho labda kimesababisha au mtaki tena Folo?
Yeah, hajui kuimba.
Hajui kuimba.
Yeah. Labda Sad Brown yupo fresh kidogo.
Sadi unamkubali kidogo.
Yeah, namkubali.
Ngoma yake ya Odema ile inapenya kwenye moyo wako.
Yeah, inapenya.
Inapenya.
Yeah.
Msanii ambaye unampenda sana.
Nampenda.
Yes, bana mambo vipi ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online? Kama kawaida, mimi naitwa Smakano, pande shabu pande chuma ukisuka mfupa una. Na hii hapa ni Alexander TV once again. Na kwenye exclusive interview nipo na bindada fulani hivi amazing sana. Pisi ambalo wewe mwenyewe umeona pisi limepoa, pisi halina mambo mengi. Kama ndo mara yako kwanza kuzungukia Alexander TV, fanya kama na subscribe, like na comment, utakuwa umetisha zaidi. Inakuwaje?
Fresh.
Uko poa?
Yeah.
Mishe vipi lakini?
Fresh kabisa.
Ni uko poa?
Yaani kama kawa.
Kama kawa.
Mm.
Naona mama mtu umedamshi.
Ndo kawaida yangu sasa.
Naona mtoto umependeza ingawa hata bado hujapiga makeup.
Yeah, kawaida yangu. Mimi mwenyewe sipigi makeup.
Wewe mwenyewe upigi makeup.
Yeah.
Ya labda kwa wale ambao hawakufahamu kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Jane Mautamu aka Mama la Mama OG.
AKA Mama la Mama Oji.
Yeah.
Kwa nini unapenda kujiita Mama Utamu?
Kwa maana mimi mwenyewe ni Mautamu. Mimi mwenyewe nafanana na Mautamu tu.
Wewe mwenyewe ni Mautamu.
Yeah.
Okay, mimi nilisikia fununu fununu inasemekana kwamba wewe ni mdogo wake na Rafa. I mean wewe ni dada yake na Rafa. Sijui labda hizi taarifa zina ukweli ndani yake.
Yeah, mimi dadake.
Wewe ni dada yake.
Mm.
Ya wewe ni wangapi nyumbani kwenu?
Wangapi? Mimi ni wa 8.
Wa nane.
Yes.
Kwa Rafa yeye ni wangapi nyumbani?
Wa 6.
Wa sita.
Yeah.
Kwa katikati yako wewe na Rafa kuna mtu ambaye yuko pale, dada yako mwingine.
Yeah.
Au sio bwana? Ya, okay.
Yes.
Kwanza ningetamani kujua tungeanzia kidogo kuhusiana na kazi zako. Ya, tumefanikiwa kukuona asilimia kubwa sana wewe ni mmoja kati ya wana location. Labda ningetamani kujua issue hapa ya kuanza kuingia location na kwenda kupiga picha ulianza lini?
Yeah, nilianza mwaka uliopita hapa tu ndo nilianza.
Mwaka uliopita.
Yeah.
Ulikuwa mwezi wa ngapi?
Kama mwezi wa ngapi vile? Mwezi wa 10 10 hivi ndo nilianza ya.
Ya, labda ulianza kwa kuingia kwenye kundi au ulianza tu ile ya peke yako mwenyewe unaingia location unapiga picha peke yako?
Mimi napiga picha peke yangu tu, sitaki kundi nini. Peke yangu tu inatosha.
Ya, labda ni kitu gani ambacho labda kilikusukuma kutamani kuingia kwanza kuingia kwenye makundi?
Mimi sihitaji hata kwenye makundi sihitaji, nataka niwe peke yangu tu basi inatosha.
Peke yako. Vipi kama ikitokea kuna mtu anahitaji uingie kwenye kundi lake la wana location, vipi hiyo offer ukipewa utaikubaliana nao vipi?
Mm. Ya, mimi nikitaka nikiona mtu ako fresh mimi nitafanya.
Maokoto yapo.
Yapo sana tu kama unavyoniona.
Wewe sio mtu wa kununuliwa kwa bure bure bwana.
Ni full mautamu hapa kama unavyoniona hapa, ni hatari.
Wewe mwenyewe full mautamu.
Sasa mtamu.
Mtoto mtamu.
Nani aniache sasa?
Au nani kwanza?
Nani kwanza ataanza vipi kwanza?
Uwe na pisi kama ile unamwachaje? Kwa mfano.
Ananiachaje kwanza?
Au sio bwana? Kwa labda kitu kidogo ningetamani kujua ni waga ni changamoto zipi ambazo asilimia kubwa unazipitiaga ukiwa location kwenda kupiga picha?
Asilimia?
Kwa asilimia kubwa.
Hakuna changamoto ambayo inanipitiaga nikiwa kwa location.
Yeah.
Mimi napendaga tu location sana tu napendaga.
Yeah.
Ya, na kitu naandaa kwa ajili ya location.
Kwa kitu location.
Yeah.
Yeah, hivi asilimia kubwa waga tunafahamu mwanamke, sehemu ambapo kuna mwanamke huwa hakukosi wanaume. Ya, hivi asilimia kubwa ukiendaga location tunaamini kwamba hakukosaji wanaume wakuwepo. Labda hakuna zile changamoto labda za mama utamu, unajiita mama utamu, au sio bana? Ya ile kuitwa itwa labda njoo mami nini, huo usumbufu wao kukutana nao kipindi ambapo unaingia location.
Nasumbuka sana. Kuna watu ambao wananiambia sijui tuingie location, kuna watu ambao wanakuja wananifuata nini, ya nataka collab na wewe, kwa hiyo mimi nakataaga hicho kitu. Yeah.
Ya, au kuna zile zingine picha ambazo unakutana kidogo unapiga huko kwenye maboxer nini. Ya, labda zile picha waga mtu anayekupiga picha au watu ambao wako pale karibu yako huwa wanakuchukulia kwa picha gani?
Wanachukulia mimi mkali.
Wanakuchukulia mkali.
Yeye mjanja.
Ujanja mjanja fulani hivi.
Yeah.
Yaani unajikuta wanasema lile pisi pale yule ukimiliki yule simwachi.
Yaani umwachi, yaani full mautamu yani.
Mautamu. Full mautamu.
Yeah.
Ya, hivi ni katika picha zako zote ambazo uliwahi kupiga ni picha ipi ambayo kidogo iliwahi kukupa changamoto sana kipindi ambacho unataka kupigwa nayo?
Changamoto.
Ya, kipindi unataka kupigwa picha lakini ilikuia changamoto sana.
Kuna hiyo ya boxer, hiyo naonesha boxer. Kuna watu walicomment sana nini. Kwa hiyo mimi hicho kitu mi akinipi pressure sana kivile, kwa maana mimi nafanya kazi yangu.
Ya, unafanya kazi yako.
Yeah, na hakuna wa kupinga.
Hakuna kupinga.
Yeah.
Ya, hivi waga ukiingia location ni tabia zipi ambazo wao huzipendi kutokana na makameramani?
Yaani mimi kutukia makamera, yaani kameramani yote napenda, kwanza napendaga kameramani anishike picha vizuri. Ya, anishike picha vizuri. Na kameramani asiwe wa kunitongoza tongoza.
Ya, hivi ishawahi kutokea ukaingia location ukakutana na kameramani akakutongoza?
Hamna.
Tuweke wazi.
Hamna.
Unajua wewe mwenyewe unajiita Mautamu na mtoto mwenyewe nikikuona pisi umetulia, pisi limepoa, ni kama Mautamu tu.
Yeah.
Kwa hiyo haijawahi kutokea kwako wewe labda kameramani kukutongoza ukiwa location?
Kuna kameramani mmoja tu ila siwezi kumtaja.
Ah, mimi ningetamani kumjua.
Mimi siwezi kumtaja.
Mashabiki wa Alexander TV wanatamani kumjua, je, mshikaji yupi ambaye alikuwa tayari ashadondokea kwenye penzi la mama Mautamu?
Hamna, mimi sitaki kusema.
Hautaki kusema.
Sitaki, nitakwambia tu siku nyingine.
Siku nyingine. Mimi ningetamani iwe leo. Mashabiki wa Alexander TV wanatamani kujua.
Hamna, nitakwambia siku nyingine.
Siku nyingine.
Ya, sitaki kumtaja tu.
Kwa nini isiwe leo? Sio kitu cha kuweka public.
Yes.
Hmm?
Yeah.
Lakini tunamfahamu, unamfahamu mfahamu nini hata ninongoneze hata kidogo, labda mimi Smakani nimjue tu peke yangu, mashabiki wasimfahamu.
Nitakwambia tukitoka kwenye interview.
Kwa nini sasa mpaka tutoke kwenye interview? Niambie hapa hapa tu itakuwa poa.
Hamna, sitaki.
Hautaki.
Yeah.
Yeah, okay. Big up sana ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online. Kama kawaida, mimi naitwa Smakani, upande shabo upande chumo kisuka mfupa una. Na kwenye exclusive interview nipo na mama la mama hapo, anajiita Mama Utamu. Mama la mama kama ambavyo namuona ni pisi fulani hivi ambayo imepoa. Ya, kama ndo mara yako kwanza kuzungukia Alexander TV, fanya kama na subscribe, like na comment, utakuwa umetisha zaidi. Ya, na pia kidogo tungetamani tuzungumzie kidogo issue za wasanii hapa nyumbani kwetu. Ya, sasa hivi tunamuona kuna msanii anajulikana kama Sadi Brown, mimi napenda kumuita Mr. Odema. Ni msanii ambaye sasa hivi ameshaimili sana kitaa. Labda ningetamani kujua kutoka kwako wewe comment yako kiufupi. Ya, wewe unamzungumziaje msanii huyo hapa?
Mimi sina cha kuongea kuhusiana na wasanii. Wasanii wenyewe wa kambini mimi siwataki.
Au hataki?
Siwataki tu wote.
Kwa nini hawataki?
Siwataki tu.
Hawajui kuimba.
Hawajui.
Hawajui kuimba.
Yeah.
Kweli una appreciate ya kwamba wasanii hapa hawajui kuimba?
Hawajui.
Lakini tulifanikiwa kuona moja kati ya msanii wa hapa nyumbani, I mean Founder TZ, ni msanii ambaye alitokea hapa kambini, lakini kwa sasa hivi ameenda Mamtoni, amepiga hatua kubwa sana kwenye tasnia au tuseme kwenye safari yake ya muziki. Hiyo hapo unaizungumziaje na ile ile kwa unasema hapa nyumbani hakuna wasanii ambao wanajua kuimba?
Founder hapo afadhali, ni afadhali.
Si afadhali. Yaani ni afadhali ila hajui.
Yeah. Hajui ila ni afadhali.
Ni afadhali.
Yeah.
I say. Labda haijai kutokea hapa kwetu nyumbani, labda Jeni ukawa ni fans wa msanii yoyote hapa nyumbani?
Hamna. Msanii yoyote mimi siwataki wasanii wote. Zamani mimi nilikuwa nataka msanii mmoja tu.
Alikuwa nani?
Follow tu. Yeah.
Lakini kwa sasa
Kwa sasa simtaki tena.
Kitu kipi ambacho labda kimesababisha au mtaki tena Follow?
Yeah. Hajui kuimba.
Hajui kuimba.
Yeah.
Kwa hiyo ulikuja kugundua kwamba yale yote ambayo Follow alikuwa anafanya zamani ilikuwa tu ni kama yani tu ni hivyo. Mlimshabikia sana kwa sababu ni hivyo, lakini ulipokuja kuangalia kwa undani hajui kuimba.
Zamani alikuwa anajua kuimba, kwa sasa hivi sielewi kama anaimbaje, sielewi.
Labda wewe kwa upande wako unahisi ni kitu kipi ambacho labda kimeshusha mziki wa Follow Bugatti?
Ni management tu ndio imenishusha. Hana management.
Kimeshusha. Yeah. Lakini tunaona anaachia kazi siku hizi.
Yeah, anaachia kweli, mimi naiona kazi yenyewe. Yeah. Ila mimi siwakubali tu wasanii wa kambini wote. Sijui labda Sadi Brown yupo fresh kidogo.
Au wakubali. Sadi unamkubali kidogo.
Yeah, namkubali.
Ngoma yake ya Odema ile inapenya kwenye moyo wako.
Yeah, inapenya.
Inapenya.
Yeah.
Yaani kwa sasa kuna kigongo ambacho anakiandaa na Brother P. Sijui kama itakuwaje kwa mashabiki wa Alexander TV na mashabiki wa kwake Sadi Brown. Na mimi ni kazi ambayo itaenda viral sana. Yeah. Na pia nilifanikiwa kupiga mastori na Sadi Brown, akawa amesema kwamba ngoma yake ambayo anakwenda kuiachia hivi soon akiwa amefanya kazi pamoja na Brother P, ya ni ngoma ambayo anasema ita trend na isipo trend watu waje wamkate kichwa. Kwa kauli hii hapo unamwambia nini Sadi Brown?
Yeah, namwambia tu ajitulize.
Ajitulize.
Yeah.
Kwa upande wako unahisi labda ngoma itaenda au itaenda?
Yeah, inawezekana isiende na isiendi. Iende na isiendi.
Kwa nini unasema inaweza ikaenda na isiende?
Yeah. Yeah. Kwa hiyo anatakiwa akatwe kichwa. Kwa hiyo kama kutoboa kwenye hiyo nyumba akate kichwa. Atakatwa kweli.
Atakatwa.
Yeah.
Na wewe utakuwa miongoni mwao.
Hamna, ila mimi namkubali.
Unamkubali.
Yeah.
Yaani msanii ambaye unampenda sana.
Nampenda.
Ya, kwa hiyo hapa camp wewe unahisi Sadi Brown sio kulinganishwa na msanii yote?
Yeah, hakuna kulinganisha naye hapa. Hapa kambini.
Ya, okay.
Sasa hivi hakuna.
Hakuna, wasanii wote ni wanachoka tu.
Ni wanachoka.
Yeah.
Kidogo kidogo founder kwa mbali.
Yeah, founder kwa mbali tu tu tu.
Tu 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 tu.
Yeah.
Ya, okay. Labda kidogo ningetamani utume ujumbe wote ule kwa Sadi Brown, kama ambapo labda kwa wakati huu anaweza akawa anafuatilia exclusive interview hii hapa, labda utume ujumbe kupitia interview hapa imfikie Sadi Brown.
Yeah, mimi nahitaji tu aendelee na kazi yake, nini namsupport sana tu. Na mnamkubali sana tu.
Unamsupport sana kuliko ni msanii yoyote.
Yeah. Yeah, hapa kambini hakuna wasanii. Wasanii wote ni wamechoka choka, hawana vyanzo.
Maana vyanzo.
Yeah.
Mama la utamu. Umeongea.
Ndio mimi huyu.
Okay.
Yeah.
Na labda ningetamani kujua kutoka kwako labda, au sio? Ya hivi ikitokea labda kuna mtu anakuja ana comment na kusema kwamba labda hicho unachokiongea wewe hakina ukweli ndani yake, unaweza kumwambia nini fans wako hapo ambaye anaweza ka comment hivyo?
Ah, mimi naweza nikamwambia apambane na hali yake, a comment vibaya, comment, atajijua mwenyewe.
Ala chuma.
Eh, ale chuma.
Ala chuma. Au sio?
Yeah.
Ya neno la mwisho la kuambia mashabiki wa Alexander TV kufuatilia mdau.
Ah, nataka tu ana nisupport kwenye kazi zangu, ya vitu kama hivyo.
Vitu kama hivyo. Ya pia unawaambia nini mafansi zako, wale mashabiki zako tofauti na mashabiki wa Alexander TV?
Nawaambia nawapenda sana nini na wazidi kunifuatilia sana. Mimi naitwa Jane Mautamu ya Mautamu.
Mautamu. Mama la utamu.
Kama unavyoniona yani sifelishagi mimi.
Au Feligi.
Waga sipingwi.
Au Pingwi.
Yeah.
Au sio bwana? Okay, big up sana ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online. Ulikuwa nami naitwa Ismakani, upande shabo upande chuma ukistuka mfupa una. Na hii hapa ni Alexander TV once again. Na kwenye exclusive interview nilikuwa na mama mtu anayejulikana kama Jane, yeye anapenda kujiita Mama Utamu, Mama la Mama. Kama ambavyo umeona pisi nimepoa, ni pisi fulani hivi ambalo hata mimi Ismakani nikiwa naye siwezi kumchiti, au sio bana? Kama ndo mara yako ya kwanza kuzungukia Alexander TV, fanya kama na subscribe, like na comment, utakuwa umetisha zaidi. Behind the camera nipo na International Boy, I mean Director Pichen. Sina mengi ya ziada, bye bye.
Alexander TV for professional update.